Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Tupungiane mikono. Nimesema mikono, sio mkono. Tupungiane mikono. Jamani, Mungu awabariki sana.
Amina.
Basi tunaingia katika kipindi kizuri, kipindi cha Kaya na Familia. Lakini leo tunaangalia jukumu la wazazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo tunaangalia jukumu la wazazi. Mungu abariki kipindi kilichopita. Kiukweli kunywa maji pia ni kazi, lakini tujitahidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa afya amesema kesho atahakikisha watu wanakunywa maji. Sasa kwenye somo la Kaya na Familia ni jukumu la wazazi. Fungu kuu la leo linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 hadi wa 7. Msomaji wangu karibu.
Kumbukumbu ya Torati 6 mstari wa 6 hadi wa 7.
Ndiyo. Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, na maneno haya ninayokuamuru leo
Linasemaje? Na maneno haya ninayokuamuru leo, sio kesho wala sio jana. Maneno haya ninayokuamuru leo yafanyaje?
yatakuwa katika moyo wako,
Yatakuwa katika moyo wako,
nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii,
nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii,
na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
na kuyanena uketipo katika nyumba yako, utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo.
utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Amina.
Maneno hayo ulioamuliwa siku hii ya leo uwafundishe watoto wako. Wazazi wanalo jukumu kubwa sana ambalo wamepewa na Mungu, kuwalea watoto, kuwafundisha katika njia iwapasayo. Hili ni jukumu la wazazi wote wawili pasipo kutegeana. Yaani hapo yupo baba, hapo yupo mama. Anatakiwa kuwafundisha watoto wake. Awafundishe nini hawa watoto? Tunaangalia kuna wimbi kubwa sana la mmomonyoko wa maadili. Watoto wengi wamekosa adabu. Kwa nini? Ni kutoka walikotoka. Mzazi hukuchukua wajibu wako. Fanya wajibu wako kama mzazi. Kuna umri ambao ukianza nao mtoto habadiliki. Ila sisi wazazi tumejisahau na kutingwa na majukumu, tukasahau kazi ambayo tumepewa na Mungu wetu. Amesema tuwalinde watoto wetu, tuwalee watoto wetu. Amesema unapolala, unapoamka, unapotembea, watoto wako waambie habari za Mungu. Waambie Mungu hapendi nini na anapenda nini. Hilo ni jukumu la wazazi wote wawili. Lakini kwa bahati mbaya unakuta ya kwamba kuna kutegeana. Mama anamsukumia baba. Yaani mama leo amekosa sauti kwa mtoto. Hata mtoto akikosa anamwambia hivi, subiri baba yako arudi. Yaani hapo inaonesha wewe mama ni dhaifu sana. Kwamba mpaka baba arudi, tunawachonganisha watoto na kina baba. Pale pale mtoto anapokosea, mwambie ubaya wa ile kosa alilokosa. Na kama akisema ametubu, msamehe. Lakini kosa linalofuata hapo mtoto amekosa, unachukua tu fimbo na kuanza kumtandika na maneno magumu. Mtoto anapigwa, hajui kama kile alichokifanya amekosa. Mwambie vizuri kwa ustaarabu. Sio mpaka aje baba, hapana. Mama asilimia kubwa tabia ya watoto wanachukua kwa mzazi ambaye ni mama, sio baba. Kwa sababu asilimia kubwa mama ndiye anayeshinda na watoto. Kwa hiyo hata akikosea huyu mtoto, muonye kwa upendo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Muonye vizuri, mwelekeze vizuri tena kwa upendo. Panapostahili kupigwa, chukua fimbo mpige, usimfinye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Acha kumfinya, chukua fimbo, na unapompiga katika ile fimbo, kabla hujaanza kumpiga mwambie na kupiga kwa sababu hiki ulichokifanya sijapendezwa nacho mimi, lakini pia hata Mungu hajapendezwa nacho. Mnaomba halafu namtandika mtoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Yaani watoto leo wamekuwa sugu kwa nini? Mama akitoka huko ni kupiga tu. Mbwa wewe, anatamka maneno magumu kwa mtoto.
Kwa hiyo hata kesho akikosa najua nitapigwa, lakini ukimpiga mmeomba kwanza, ile fimbo aise inakolea. Yaani hurudi tena kumpiga na wala hata rudia lile kosa. Tumuonye mtoto kwa upendo. Lakini pia baba, usiache jukumu 100% kwa mama. Hebu na wewe kama baba, onesha malezi mazuri kwa watoto wako. Wafundishe, wafundishe. Kwa nini baba unatakiwa kuwafundisha? Baba yeye ndiyo kiongozi katika familia. Yaani katika familia kiongozi wake mkuu ni baba, lakini mama ndiyo msaidizi wake. Baba ni kuhani hapo nyumbani. Kwa hiyo lazima mjitahidi au tujitahidi kuwalea watoto katika njia impasayo. Lakini pia kama wanadamu daima tupo shuleni. Tupo shuleni katika kujifunza maana ya maisha au katika kujifunza namna ya maisha. Na maisha yenyewe tu ni shule. Yaani maisha kama yalivyo ni shule. Lakini hawa wazazi pamoja na kwamba wanalo jukumu nzito sana, pamoja na kwamba baba ndiye mkuu wa familia, na kumbuka ya kwamba familia ndiyo chimbuko la kanisa, shule na jamii. Kama vitaenda vibaya hivi vitu, huyu mtoto akilelewa vibaya, ina maana hatutakuwa na mwanafunzi mzuri, hatutakuwa na mshiriki mzuri kanisani, lakini pia hatutakuwa na raia mzuri katika jamii. Kwa hiyo lazima huyu mtoto afundishwe vizuri. Lakini anafundishwaje vizuri? Mtoto anaangalia asilimia kubwa sana maisha iliyoko hapo nyumbani. Baba anafanya nini na mama anafanya nini? Na ndio maana Wakristo wote huwa wanashauri mzazi yoyote anaponyonyesha, kabla hajampa mtoto wake ziwa amwangalie kwanza usoni, halafu anafumba macho, anaomba, ndipo anampa mtoto wake ziwa. Mkristo yoyote lazima afanye hivyo. Ila wazazi wa leo tunakurupuka tu, mtoto akilia unatoa ziwa unampa. Ndio maana tunapata wapagani wengi. Lakini ukimzoesha toka alipokuwa tumboni, amezaliwa, unaendelea kumlea katika njia ipasayo, mtoto huyo hawezi kupotea. Na kuna wakati mwingine tunapotea akina mama tukiwa wajawazito. Eti mtu una mimba, mimba inakupelekesha umchukie mume wako, au mimba inakupelekesha umchukie jirani. Mimi mimba imemchukia fulani. Hilo ni pepo tu. Anakunyanyasaje mtu hajatoka nje? Akitoka ndio atakuja kusumbua sana. Mara yani mwenzenu napenda kula udongo. Hayo ni matatizo. Unajengaje nyumba tumboni? Au yani mwenzenu hakuna mjamzito basi, jamani mwenzenu napenda tu kula kamkunungu au kula nyanya tu kila siku. Kanyama kidogo. Yaani vitu vile vizuri vizuri ndivyo anavyovipenda. Anamzoesha mtoto kuwa mbinafsi. Anatakiwa akue kwa hali yoyote, asikupelekeshe akiwa tumboni. Mwingine anasema mimi kwa kweli sipendi ibada. Sasa yule mtoto anapenda ibada? Kanisani toka uwe mjamzito huendi. Jamii nayo ushirikiani nayo vizuri. Unatengeneza kizazi kibaya sana. Lakini pia katika hii familia ambayo baba ndiyo mkuu, iwapo baba ni dhaifu, asiyejali, mzembe, basi familia, kanisa, shule na jamii itaumia kutokana na athari hizo. Wanaume wasiwe wazembe. Leo wanaume wanapenda kulelewa. Kuna jina la mtaani wanaitwa, mimi siwezi kulisema. Yaani yeye anataka hela, yani kama chakula hapo nyumbani atafute mama, pesa atafute mama, wajibu wote kaacha kwa mama. Hasa mtu umeondoka nyumbani kwako, hujaacha kitu chochote. Unarudi nyumbani mama amepika kuku na nyama, unanawa tu mikono unaanza kula. Wanaume mmeacha kile ambacho Mungu alisema mkifanye. Baba kama baba una wajibu wa kuwalea, wa kuhakikisha familia yako ipo vizuri kimalazi, kimakazi. Lakini pia huyu baba anayecheza tu kamari muda wote ataileaje familia? Huyu baba ambaye muda wote yupo kijiweni ataileaje familia? Na tutapataje familia yenye mfano bora? Hiyo familia kiukweli tutapata shule ambayo ina mwanafunzi mbaya, lakini pia kama ni kanisa litakuwa limepata mshiriki mbaya, Lakini kwa uraia tutakuwa tumepata raia asiyefaa. Kwa hiyo mwanaume unatakiwa usiwe dhaifu, kwa sababu wewe kiujumla ni mtawala na ni kuhani katika nyumba. Fanya wajibu wako kama vile Mungu alivyokupatia. Lakini akina baba, yawapasa kujitahidi kudhihirisha tunda la Roho: upendo, furaha, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole, kiasi. Tusome kitabu cha Wagalatia 5:22 mpaka 23. Inazungumza hayo maneno kwamba hawa kina baba wajitahidi kuonesha matunda haya. Yawapasa kujitahidi kila siku kuonesha tunda la Roho. Kama baba humo ndani wewe ni mbabe, kila siku unampiga mke wako, hata mtoto atakayezaliwa atakuwa anampiga mke wake. Kwa hiyo mtakuwa mmetengeneza kizazi ambacho ni cha ajabu. Tutaona katika somo la kesho serikali tatu katika familia. Sasa unaona lazima baba akifika hapo nyumbani haoneshi upendo kwa mke wake wala kwa watoto. Muda wote yuko bize, muda wote amenuna. Na hii ipo, wapo wanandoa wengine hajawahi kuona tabasamu la mke au tabasamu la mume. Yaani kila mmoja yuko bize. Hebu tuone maandiko matakatifu yanasemaje hapo. Karibu usome.
Wagalatia 5:22.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo,
Linasemaje? Lakini tunda la Roho ni upendo, ndiyo, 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 ndiyo.
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, ndiyo,
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
ndiyo, Amina. Kama wanaume wangeonesha haya mambo katika familia zao, ndoa zisingekuwa na migogoro. Yaani leo wanandoa kama ingetokea, sijasema itokee, wakasema ya kwamba jamani kila mmoja aachane na mume wake, yaani msambaratike, halafu baadaye sasa jamani mrudiane. Watakaorudiane katika 100% utakuta ni 2% tu. Yaani kila mmoja atasema oh, afadhali nimetoka kwenye kifungo hiki, kwa sababu lile tunda la Roho halipo kabisa. Wanaume fanyeni wajibu wenu, lakini pia na wanawake fanyeni wajibu wenu katika nyumba zenu, ili kuleta kizazi chenye mafanikio mazuri hapo baadaye. Hivyo tuweze kuoneshana upendo, furaha. Mkikosana mnaonyana kwa upendo. Lakini pia hawa kina mama wanalo jukumu nalo pia kubwa sana, na bila shaka muhimu kuliko yote katika jamii zote. Wanao mvuto mkuu kujenga mwenendo wa watoto wao na kuwalinda na kuunda tabia na maadili nyumbani. Kina mama tumepewa na sisi kazi. Kina baba wameambiwa kwamba waoneshwe tunda la Roho ambayo ni upendo na furaha na amani, lakini kina mama ni kujenga mwenendo mzuri wa watoto wao, kuunda tabia nzuri na maadili nyumbani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe mama muda wote mtoto anaona kwamba ukiamka asubuhi ni kupiga stori kwa jirani. Muda wa kupika ukifika unawaambia watoto pikeni. Jioni ikifika ni mama usiyetulia nyumbani. Sasa sijajua utakuwa unaoneshaje tabia njema kwa watoto wako, maana watoto wanaiga tabia yako kila iitwapo leo. Kwa hiyo kina mama tutambue ya kwamba tunao mvuto mkubwa kabisa wa kujenga au kukuza tabia nzuri za watoto wetu. Kama tutakuwa tuna mwenendo mbaya, basi na familia zetu zitakuwa na mwenendo mbaya. Lakini pia na kina baba nao bado wanapaswa kufanya kila wawezalo kuhakikisha wanashirikiana na mama katika elimu ya watoto wao. Lakini pia wazazi wa Kristo wanalo jukumu la kiroho la kuwa kielelezo cha kibiblia cha tabia ya Kristo kwa watoto wao. Baba unapoonesha upendo nyumbani, mama unapoonesha utii nyumbani, basi watoto wanaiga tabia ya Kristo. Ila ukiwa umeenda tofauti na hivyo, haiwezekani kabisa. Lakini pia uhusiano wa ndoa ni kielelezo cha uhusiano wa Kristo kwa kanisa lake. Kwamba tumeweza kujifunza sana ndoa. Kwa hiyo ndoa yenyewe inawakilisha uhusiano wa Kristo na kanisa lake. Kristo kanisa lake alilipenda, Kristo kanisa lake alilifia msalabani. Kristo kanisa lake aliliokoa. Hivyo katika uhusiano wa ndoa, kumbuka ya kwamba mnaweza kuweka uhusiano wa Kristo katika maisha yenu. Lakini pia Mungu anawaagiza wazazi wa Kristo kuwafundisha kwa bidii watoto wao. Tumesoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwamba Mungu anaagiza kwa bidii. Anaagiza nini? Wazazi leo tuwe makini na watoto wetu. Kwa sasa limeuzuka wimbi kubwa sana la ushoga. Mzazi ukiwa mkali sana kwa mtoto, hawezi kukwambia kila anachotendewa. Ila ukijenga urafiki kwa mtoto, atakwambia kila jambo analofanya nini, analotendewa. Mwambie ubaya kwamba mwanangu, ukifanya hivi Mungu hapendi. Ukifanya hivi Mungu hapendi. Lakini tumekaa mbali sana na watoto wetu, na dunia ikawachukua ikaweka mikononi. Na ndio maana hata wimbi la ushoga limekuwa ni kubwa sana. Mtoto anaenda shuleni, anarudi kwa kuchelewa, humuulizi wala humwambii mtoto umekutana nini huko njiani. Hata kama amekutana tatizo lolote lile hawezi kusema. Hata kama amebakwa na ndugu yake wa karibu hawezi kusema, kwa sababu wewe mama uko mbali naye, humfundishi kile ambacho Mungu amesema umfundishe. Lakini pia kwa kina baba tena narudia kwamba akina mama kumekabidhiwa jukumu la elimu ya watoto, lakini akina baba kumekabidhiwa uongozi mkubwa sana kuhakikisha familia yake haina kasoro. Yaani hiyo ni lazima uhakikishe familia yako. Je, watoto hapo nyumbani wanapatana wao kwa wao? Je, mama yao wanamheshimu? Je, wanajali ibada? Hawa watoto wakoje? Kwa hiyo lazima muweze kufanya hivyo wanafamilia. Lakini hii elimu ya watoto ambayo ni jukumu la wazazi wote wawili, lazima uhakikishe kwamba mtoto wako anapata elimu iliyo bora zaidi, sio bora elimu. Lakini hivyo urejeshwaji au urejeshaji au malezi yatokanayo na ni mchakato unaoendelea wa kupandikiza ukweli wa Mungu ndani ya watoto wetu na kuandaa kwa mahusiano mema na Kristo. Wazazi tufanye sehemu yetu. Yesu anakuja upesi. Kama tutaacha vitu kama hivyo tukavipuuzia, mbinguni tunakwenda na nani? Lazima mbinguni twende sisi pamoja na watoto wetu. Kwa hiyo kazi ya kulea familia usiwe mzigo wa mtu mmoja, ni mzigo wa baba na mama. Mnashirikiana, onesheni upendo hapo. Wakati mwingine tusiweke ubaguzi au ukuta. Mama ukaona baba ni mbaya sana, au baba kaona mama ni mbaya sana. Hapana, tuwape watoto kielelezo cha Kristo. Kwa hiyo mzazi wa leo usifurahi tu kuwa na mtoto, angalia utamleaje. Na hata kama mbinguni utakwenda, je, unaenda naye? Tujitahidi sana katika malezi, lakini pia tujitahidi sana kuwa karibu na watoto wetu, tukiendelea kuwaelekeza namna dunia ilivyo, kwamba hii dunia sasa imekwenda mbali zaidi, watoto watatuelewa na wimbi kubwa ambalo la mmomonyoko wa maadili litatoweka. Na ndio maana Mungu akasema nitampa msaidizi. Aliona kabisa ukiwa peke yako hautaweza, na wewe mama ukiwa peke yako hautafanya nini? Hautaweza. Lazima umshirikishe Mungu, awe Mungu kwanza. Baba lea watoto, mama lea watoto. Hilo ndio jukumu ambalo wazazi wamepewa katika dunia hii ambayo imejawa na dhambi. Tufanye kazi. Yaani kama mzazi fanya kazi, hakikisha familia yako inakula vizuri, inavaa vizuri, inapata mahitaji yote yaliyo bora. Wote wawili fanyeni kazi. Yaani sema kwamba mimi sasa nimebaki hapa kuwa golikipa, nitakuwa tunachukua tu hela nayoleta baba. Hapana, fanyeni kazi wote. Kina baba pia wasaidieni wake zenu. Wakati mwingine unaweza kukuta ya kwamba unatoka huko ulikotoka au kazini wapi, unakuta mama amelemewa na mzigo mkubwa wa kazi. Usipitilize ndani na kucheza na kompyuta, msaidie. Kama vyombo ni vichafu, msaidie kuosha, sio dhambi. Huo ndio upendo. Nguo chafu, we mama watoto tusaidiane kufua, huo ndio upendo. Shida ya kwamba wanaume wamejiweka kuwa Mungu mtu, hicho kitu hakiwezekani kabisa. Huyo msaidizi sio mtumwa.
Yeye mnasaidiana. Tena hiyo ndoa itakuwa na amani kweli kweli. Watoto watajifunza vitu vingi. Sasa huwa ninahisi labda wanaume wanadhani wakishika chombo akiosha atageuka si kuwa mdada. Hapana, utabaki kuitwa baba hivyo hivyo, lakini fanya wajibu. Wakati mwingine sasa, yani huyu mama hawasaidii kabisa watoto, nyumba hii ni chafu sana. Nani mchafu kati ya wewe na mke wako? Mchafu wewe unayeona huo uchafu. Kama ungelikuwa ni msafi ungefanya usafi, alafu mke wako anaanza kuiga, kumbe hapa nilikosea. Tuache kutegeana kazi, tufanye wote. Mtoto anakosea sasa, ili toto limeiga tabia kwa mama yake. Hajaiga tabia kwa mama yake. Wewe na mama yake mmefanana. Mungu alikupa wa kufanana na wewe. Kwa hiyo tabia anayoifanya mke wako ndivyo ulionayo wewe baba. Kwa hiyo kina baba tunawaomba tusaidiane kazi. Yaani asilemewe mtu mmoja. Na ndio maana mkiingia katika ibada zenu za jioni mnashindwa kufanya vizuri. Kwa nini mnashindwa kufanya vizuri? Kwa sababu mmoja anakuwa amechoka, kwa hiyo mwili wake hauhitaji kitu chochote. Lakini kwa baba wewe huchoki, unahitaji kumlazimisha mwenzako. Msaidie kazi. Utafurahia kabisa tendo la ndoa. Utafurahia kabisa ndoa yako. Na hivyo utamshukuru Mungu kwa hivyo. Kwa hiyo watu wa Mungu, leo tutoke na jambo hili moja kwamba pamoja na kwamba tumekabidhiwa kulea familia, yani watoto wetu, basi tumekabidhiwa tena jukumu jingine la kufanya kazi wote, tusaidiane. Nyumba yako itakuwa na amani sana. Mungu awabariki kwa jina la Yesu, amina.